Mabosi wa Yanga wakishirikiana na benchi la ufundi la klabu hiyo wameanza kupiga hesabu ya kufyeka mastaa sita wa timu hiyo, wakiwamo wazawa watano na mmoja wa kigeni, huku kiungo wa mshambuliaji Clatous Chota Chama ikielezwa amewagawa mabosi hao juu ya uamuzi wa kumtema au kumbakisha kikosini. Yanga iliyoweka rekodi ya aina yake msimu wa 2024-2025 kwa kubeba jumla ya mataji matano ikiwamo kutetea kombe la Ligi Kuu Bara na kombe la Shirikisho FA kwa msimu wa 4 mfululizo, sambamba na Ngao ya Jamii, kombe la Muungano na lile la kimataifa la Toyota, imeanza mipango kwa kusuka kikosi kipya cha msimu ujao. Taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zimelidokeza Mwanaspoti kuwa kwa sasa mabosi wa Yanga wapo bize kupitia ripoti ya kocha Miloud Hamdi kuhusu wachezaji wanaostahili kufyekwa, ukiacha wale waliomaliza mikataba yao akiwamo Kennedy Musonda, inayoelezwa hata kuwepo kwa msimu ujao. Inaelezwa majina ya walio katika hatari ya kufyekwa ni watano wazawa, akiwamo Jonas Mkude ambaye inaelezwa kama ilivyo kwa Chama kwa nyota wa kigeni bado jina lake linajadiliwa kama salie kwa msimu ujao au aingie kwenye panga hilo linalohusisha pia nafasi ya kipa na eneo la mshambuliaji. Na nukuu, tunahitaji kukiboresha zaidi kikosi chetu. Tuna timu nzuri, lakini tunahitaji kuiongezea nguvu zaidi. Wapo wachezaji ambao wanamaliza mikataba kama unavyojua, msimu umemalizika. Wapo ambao tutawapa nafasi ya kuendelea kwa kuongezea mikataba, alisema mmoja wa mabosi wa klabu hiyo kongwe iliyotwaa mataji zaidi ya 50 tangu mwaka 1965 yakiwamo 31 ya ligi kuu, aliyeongeza. Wapo wanaomaliza mikataba na kwa namna walivyotumika katika msimu unaona kabisa wameshindwa kuongeza ushindani dhidi ya wenzao. Hawa tutawaruhusu kutafuta nafasi sehemu nyingine. Kuna wengine tutaachana nao kutokana na viwango, lakini hapa nazungumzia kundi la wachezaji wa kigeni, nako tutafanya tathmini. Akili yetu hapa ni kuwa na kikosi bora zaidi ya hiki cha msimu uliokwisha. Mwisho wa kunukuu. Mwanaspoti linafahamu wapo mastaa ambao wataondoka kwa sababu ya mikataba na wengine viwango vyao ambavyo havijawaridhisha mabosi hao, lakini idadi yaliyopendekezwa ni wazawa watano na kigeni mmoja, japo Musonda inaelezwa tayari ameshajua hatima yake nje ya kundi hilo. Hata hivyo, hadi sasa majina kamili ya wazawa watano walio hatarini kupitiwa na panga hilo ili kupisha sura mpya kuingia kikosini, huku majina ya kina Faisali Salmu, Gibril Sillah, Josephat Bada na wengine yakitajwa miongoni mwa silaha mpya ya Yanga za msimu ujao, japo haijathibitishwa rasmi. Miongoni mwa mastaa ambao wamefanikiwa kubeba ubingwa wakiwa Simba na Yanga ni pamoja na Clatous Chota Chama na Jonas Mkude ambao wote wanamaliza mikataba yao msimu huu. Lakini kwa upande wa Mzambia huyo alionekana katika paredi la ubingwa akiwa na vibe nzuri na mabosi wa klabu hiyo akiwamo rais wa klabu hiyo Hersi Saidi, inaelezwa amewagawa mabosi wa Yanga. Hapo awali kupitia Mwanaspoti iliandika kuwa kilichokwamisha kiungo huyo kusaini hadi sasa ni dau ambalo Yanga imeliweka kutomridhisha Chama, huku katika timu yake ya zamani Simba ikigoma kumweka katika hesabu za msimu ujao kwa sababu ya namna alivyoondoka. Msimbazi pia wanahofia nafasi ya Charles Ahoua ambaye ameuwasha sana msimu huu, akimaliza kama kinara wa mabao wa klabu na msimu kwa ujumla akifunga mabao 16. Chama ambaye hakupata nafasi ya kucheza muda mrefu ndani ya Yanga amemaliza msimu akiwa amefunga mabao 6. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa zaidi. Mimi ni Jesse Tunuka wa Mwananchi.